Piga vigelegele, shangilieni Bwana leo asubuhi. Njooni tuimbe, njooni tucheze, njooni tufurahi mbele zake Bwana. Piga makofi, piga vigelegele, shangilieni Bwana leo asubuhi.
Sauti ya kwanza semeni haleluya, sauti ya pili tumsifu Yesu Kristu, sauti ya tatu na ile ya nne waseme pamoja milele amina.
Njooni tuimbe, njooni tucheze, njooni tufurahi mbele zake Bwana. Piga makofi, piga vigelegele, shangilieni Bwana leo asubuhi.
Bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Wapendwa taifa la Mungu, Jumapili hii ya leo tunaadhimisha Dominika ya 15 ya mwaka, na tunaalikwa tujiulize tuko udongo wa aina gani. Katika ibada hii ya misa tunaulizwa tusali pamoja na familia ya Mr. Doctor na Justina ambao wanamshukuru Mungu kwa baraka, tukiendelea kuombea pamoja na nia zao. Basi na sisi tutolee Mungu nia zetu na tukiri dhambi zetu, tustahili kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni,
Na amani kote duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi, tunakutukuza. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi, tunakutukuza.
Twashukuru Mungu kwa utukufu wako mkuu, ewe Mungu Mfalme Baba
wa mbingu, Baba yetu. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi, tunakutukuza. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi, tunakutukuza.
Bwana wetu Ndani yake Bwana watukuzwa, Yesu milele na milele.
Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi tunakutukuza. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi tunakutukuza.
Tuombe. E Mungu, wawaonyesha mwanga wa ukweli wale wote waliodanganyika, ili waweze kurudia njia ya haki. Uwawezeshe wote wanaoshika imani ya Kikristo wayakatae mambo yanayopingana na jina hilo na kuyafuata yale yanayoambatana nalo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amen.
Somo la kwanza. Kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyotuma. Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Kiitikio. Mbegu nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa.
Mbegu nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikamea, zikazaa.
Mbegu nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa.
Mbegu nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikamea, zikazaa.
Umeijilia nchi na kuistawisha, mto wa Mungu umejaa maji. Wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe uitengenezaye ardhi. Kiitikio.
Mbegu nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa.
Matuta yake wayajaza maji, wapasawazisha palipoinuka, wailainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea yake.
Mbegu nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa.
Umeuvika mwaka taji ya wema wako, mapito yako yadondoza unono. Huyadondokeza malisho ya nyikani, na vilima vyajifunga furaha. Kiitikio.
Mbegu nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa.
Na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka, yanashangilia, naam, yanaimba. Kiitikio.
Mbegu nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa.
Somo la pili. Ndugu, nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kama si kitu, kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Maana viumbe vyote pia vilitishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyeviitisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutoletwa katika utumwa na uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kwa maana twajua ya kuwa Viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa. Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Shangilio.
Mimi nasikia sauti ya Bwana, Mungu wangu. Mimi nasikia sauti ya Bwana, Mungu wangu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu ayatie nuru macho ya mioyo yetu, ili tujue tumaini la mwisho wake jinsi lilivyo.
Sauti ya Bwana inaleta uzima, Mungu wangu. Sauti ya Bwana inaleta uzima, wa milele.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo ya Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Siku ile Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zikaanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota na udongo, kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua. Kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Wenye masikio na asikie. Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya litimie kwao likisema, kusikia nitasikia, wala hamtaelewa; kutazama mtatazama, wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, Na macho yao yamewafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi wasiyasikie. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikialo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba, huyu ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, ikawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Mpendwa wa Mungu, Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Tulisema tukianza ibada hii kwamba leo tunaadhimisha Dominika Jumapili ya 15, na tukasema kuna swali ambalo tunatakiwa kujiuliza sisi kama kila moja, ni udongo wa aina gani ambao uko katika mioyo yetu au katika maisha yetu. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya amesema kwamba mvua ikinyesha hairudi hivi hivi. Ile kazi ambayo Mungu alitamani ifanye lazima ifanyike, na ni kuhusu neno la Mungu. Ndio maana ninawaalika tujiulize kila mmoja kwa nafasi yake, tunaposikia neno la Mungu kuna faida au kuna manufaa au kuna maendeleo katika maisha yetu. Injili, that parable is very familiar. Hata kama hatungesoma tuseme tu Injili ya leo ni kuhusu mpanzi. Tunajua, ungeuliza mtu anaweza kukuelezea vizuri. Na ameongea kuhusu makundi ya watu kwa sababu hatufanani. Na lakini kila mtu anajijua, hata sisi ambao tuko hapa, wale ambao mnatufuata kutoka nyumbani, kila mtu anajijua. Sisi tukikuangalia ama mkiniangalia, hamwezi mkajua udongo ambao uko ndani yangu ni upi. Hata kama wakati mwingine mti unafahamika kwa ajili ya ama kupitia kwa matunda yake. Kwa kuangalia mtu hatuwezi tukajua, lakini ni muhimu tujiulize, tumekuwa tukisikiliza neno la Mungu, wengine wetu kila siku, wale ambao tuko na nafasi ya kuhudhuria ibada ya misa kila siku, wengine labda Jumapili. Najua kuna wale wanasoma neno la Mungu nyumbani kwao. Kuna wale tumesikiliza ama wamesikiliza neno la Mungu labda kwa miaka 5, kulingana walianza kwenda kanisa lini ama kwenye familia zao. Wengine miaka 20, wengine hata 50. Lakini inaweza ikatokea kwamba baada ya kuhubiriwa hilo neno ama baada ya kuhubiri hilo neno, bado hilo neno linaanguka kwenye mawe au barabarani au kuna miiba, na kuna wale ambao neno hilo linaanguka mahali ambapo kuna udongo mzuri. Na hata kama neno hilo kama hutaweza kuzaa 100, tumesikia kuna wale ambao ilizaa 100, mwingine 60, mwingine 30. Hata kama sijui kama kuna mtu hapa ama hata nyinyi ambao mnatufuata nyumbani, kuna mtu sijui anazaa 100, sijui.
Lakini walau at least 90, at least 70, 80. Lakini isikuwe kwamba inaanguka kwenye mawe ambalo ndege, kwa sababu tumesikia kwamba anasa za dunia hii ni muhimu. Kila mtu ana yule tunasema anajiita mkutano, anajiita kikao peke yake. Unajiuliza, tangu nianze kwenda kanisa, wale ambao tunakomunika ama mnakomunika, tangu nianze kukomunika baada ya miaka sijui 10, 12 mpaka saa hii niko na miaka sijui 20, 30, 40, wengine 90. Umepokea mara nyingi, kuna faida ama umesikiliza neno. Kama tu chakula, kuna watu kila siku tunakula. Kuna wale wanakula hata asubuhi saa 4, saa 6, 7, saa 10 na usiku, lakini mwili tu ni ile ile tu, GB 1 GB tangu mwanzo, wako hivyo hivyo. Hata akule nyama kilo ngapi ama akule nini, hakuna. Unaona mwili, the body is not appreciating. Na imani pia ya taifa la Mungu, tunaposikiliza neno la Mungu, we need to ask ourselves, tujiulize, ninasikiliza neno la Mungu kama leo Jumapili, hata kama tumekuwa nyumbani kwa sababu ya corona, labda hatuendi kanisa, lakini hata nyumbani tunasoma neno la Mungu, lakini kusoma haitoshi. Na kwa hiyo ujiulize, ukijiangalia uone kwamba maisha yako bado ni kama mwanzo na sasa na siku zote, basi ujue kwamba katika roho yako au roho yangu kuna miiba ama mawe mingi labda sana ambayo tunatakiwa sasa kuondoa, na sio mawe physical kama hii inajenga hii kanisa, lakini kuna watu tuko na mawe mingi sana katika mioyo. Hata ukihubiriwa neno ukitoka tu, niliwaambia hapa tulikuwa na bata, sasa sijui kama brother alizimaliza. Bata ulikuwa amewekewa maji hapo, anaingia kwenye maji anaoga, akitoka anafanya hivi, hutajua kwamba alikuwa kwenye maji. Huoni, there is no difference vile alikuwa kabla ya kuingia na baada ya kutoka kwenye maji. Na mimi na wewe pia tujiulize, neno la Mungu liko na faida gani? Are we becoming better than we were yesterday? Ndio unasikia kwamba mpazi, kwa sababu kuzaa kwa hizo mbegu hailingani na mpanzi, it does not depend on the sower. Ni yule yule tu mmoja. Pia is not dependent on the seed. Hizo zilikuwa mbegu ni hizo hizo, the same seed, lakini udongo ilianguka wapi? Hata hapa tuko hapa hatuko wengi, lakini kuna wale sasa mnatufuata. Neno ni hilo hilo, lakini kuna mtu leo atabadilika, by jioni utamuona at least sio kama vile alikuwa asubuhi. Kuna yule tu vile alikuwa jana na leo, hata kesho na mwaka ujao, mpaka tu Vision 2030 is the same person, hivyo hivyo tu. Kwa hiyo sio mpanzi, sio mbegu, ni udongo. Kwa hiyo tuombe Mungu atusaidie kupata hiyo neema ya kuondoa yale mawe ambayo yako katika mioyo yetu, hiyo miiba ambayo iko katika roho zetu, kwa sababu hata kama haijajaa miiba, lakini ziko ndani yetu. Mungu atupatie hiyo neema ili tukisikiliza neno lake tuweze kuzaa, hata usipozaa 100 uzae 90. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Basi tusimame ili tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristu, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu Kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo. Tunapomshukuru kwa kuwa pamoja nasi, kwa ulinzi wake, kwa baraka zake nyingi katika maisha yetu. Tunajiombea sisi ambao tuko hapa, tunaombea wote ambao wametuuliza tuwakumbuke na kuombea katika ibada hii ya misa na katika sala zetu. Wale ambao wana shukuru Mungu, tunaomba apokee shukurani zao. Wale ambao wana changamoto hapa na pale, wale ambao ni wagonjwa tukiwaombea uponyaji, wale ambao wanakata tamaa, Mungu aweze kuwa pamoja nao, kuwashika mkono, wajue kwamba mwisho wa maisha sio shida au changamoto ambazo wanapitia. Tunaombea familia zetu, wale ambao wanaachana ama wanatalakiana, Mungu aendelee kuongoza kwa Roho wake ili waendelee kupendana. Na sisi wote baada ya kusikiliza neno lake tuweze kuliishi, tuweze kulisikiliza ili tuweze kuzaa matunda. Atuongoze yeye Mungu mwenyewe ili tuweze kusafisha mioyo yetu, kutoa mawe na miiba ambayo ipo katika mioyo yetu ya kutosamehe, kutopendana na mengine kama hayo. Basi tusali pamoja na mama yetu Bikira Maria tukisema salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Mungu ndiye makimbilio na nguvu yetu, ndiye asili ya wema wote. Tunaomba usikilize sala zetu, yale yote tumeomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wapendwa taifa la Mungu, salini ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Amina. Tuombe. Ee Mungu, tazama dhabihu za kanisa lako liombalo Nasi waamini wako utujalie tuzile, tupate kuzidishiwa utakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alikubali kuzaliwa na bikira kwa sababu ya kuwahurumia watu makosa yao. Alituokoa katika mauti ya milele kwa mateso yake msalabani. Akatupatia maisha yasiyo na mwisho kwa ufufuko wake. Na kwa sababu hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu,
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu
wa majeshi,
mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni, Hosana, Hosana juu mbinguni.
Mbarikiwa
Anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu,
mbarikiwa
anayekuja kwa jina lake Bwana Mungu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni.
Hosana, Hosana, Hosana,
Ee Bwana kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kristo alikufa.
Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu John Cardinal Njue, msaidizi wake David Kamau, watumishi wako wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, wakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mama wa Mungu na mama yetu, mitume wenye heri, Mtakatifu Monika na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na mtu au jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyowaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja na furaha kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Mwana-kondoo,
Wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, utuhurumie.
Mwana-kondoo,
Wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-kondoo, Mwana wa Baba, utuhurumie. Mwana-kondoo, Mwana wa Baba, utuhurumie.
Mwana-kondoo,
Wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, utuhurumie.
Mwana-kondoo,
Wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-kondoo, Mwana wa Baba, utuhurumie. Mwana-kondoo, Mwana wa Baba, utuhurumie.
Mwana-kondoo,
Wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, tujalie amani.
Mwana-kondoo,
Wa Mungu aondoaye dhambi za dunia, tujalie amani. Mwana-kondoo, Mwana wa Baba, tujalie amani. Mwana-kondoo, Mwana wa Baba, tujalie amani.
Mtazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, huyu ndiye anayeondoa dhambi zetu, dhambi za dunia nzima. Heri yao wote walioalikwa na wanaoshiriki kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana,
Sistahili ingie kwangu, lakini sema neno na roho yangu itapona.
mwili na damu ya Kristo vitulinde hadi tufike kwenye uzima wa milele.
Amina.
Sanitizer iko hapo.
Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbinguni, chakula cha roho chenye uzima.
Tegemeo. Kongoi we, kongoi Kongoi we Baba, kongoi misi. Kongoi we, kongoi Kongoi we Baba, kongoi misi. Tukushukuru Mungu maana wewe mwema. Kongoi we Baba, kongoi misi. Tukushukuru Mungu maana wewe mwema. Kongoi we Baba, kongoi misi. Wakati wote Baba, wewe ni tegemeo, giza likitokea, wewe ndiwe mwangaza. Wakati wote Baba, wewe ni tegemeo. Wakati wote Baba, wewe ni tegemeo. Kongoi we, kongoi Kongoi we Baba, kongoi misi. Kongoi we, kongoi Kongoi we Baba, kongoi misi. Twakushukuru Mungu maana wewe mwema. Kongoi we Baba, kongoi misi. Twakushukuru Mungu maana wewe mwema. Kongoi we Baba, kongoi misi.
Bwana asema, ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Tuombe. E Bwana, baada ya kuzipokea fadhili zako, tunaomba utuzidishie mapato ya wokovu wetu kila tunapopokea fumbo hili. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa tunawashukuru kwa misa hii na hata wale ambao wanatufuata kutoka mahali pengine. Tunatarajia maybe Jumapili ijayo tutarudi kanisani. Katika jimbo tunagojea ujumbe kutoka kwa kardinali, maybe leo, ili tutawasiliana kama tutaanza Jumapili ijayo, lakini tutawasiliana. Tunawatakia wiki njema na baraka za Mungu. Na Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki na walinde Mungu Mwenyezi aliye Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na shindeni katika amani na furaha ya Kristo.
Tumshukuru Mungu.